Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemlaani kwa hasira mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kwa kutaka kibali cha kukamatwa kwake pamoja na viongozi wa Hamas kwa madai ya uhalifu wa kivita katika mzozo wa Gaza. Netanyahu amesema anakataa kwa kuchukizwa kwamba Israel ya kidemokrasia imelinganishwa na wale aliowaita wauaji wa halaiki. Maoni ya Netanyahu yameungwa mkono na Rais wa Marekani Joe Biden ambaye amesema hakuna ulinganifu kati ya Israel na Hamas. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan alisema kuna misingi ya kuamini kuwa Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant wanawajibika kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika Gaza. ICC pia inatafuta kibali cha kukamatwa kwa viongozi wa Hamas huko Gaza akiwemo Yahya Sinwar kwa uhalifu wa kivita. Israel na Marekani, mshirika wake mkuu, si wanachama wa ICC ambayo ilianzishwa mwaka 2002. Netanyahu, waziri mkuu aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi nchini Israel, alilaani ombi la kutaka kukamatwa kwake kama amri isiyo na maana na ya uongo. Katika taarifa ya umma kwa Kiebrania, aliuliza kwa ujasiri gani ICC inathubutu kulinganisha Hamas na Israel? Ulinganisho huo ulikuwa upotoshaji wa ukweli, alisema Netanyahu. Alimshutumu mwendesha mashtaka kwa kumwaga mafuta kwa kutojali kwenye moto wa chuki dhidi ya Wayahudi ambayo inaendelea duniani kote. Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, aliita hatua hiyo ya Khan kama shambulio la moja kwa moja lisilo na mipaka kwa waathiriwa wa mashambulizi ya Oktoba 7 na aibu ya kihistoria ambayo itakumbukwa milele. Lakini baadhi ya washirika wa magharibi wa Israel waliepuka kuikosoa moja kwa moja ICC katika taarifa yao. Katika taarifa iliyotolewa mwishoni mwa Jumatatu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa ilisema inaunga mkono mahakama hiyo na kile ilichokiita kupambana na kutoadhibiwa katika hali zote. Vivyo hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani ilisema inaheshimu uhuru na taratibu za ICC. Hata hivyo, Berlin ilikosoa kuchapishwa kwa wakati mmoja kwa mashtaka dhidi ya viongozi wa Israel na Hamas, ikisema hatua hiyo ilileta taswira isiyo sahihi ya ulinganifu.
Get in the know, come on and get